Kigoda vipi kwani? Ah, niachie kwanza.
Dada, mimi naenda kisimani kuchota maji.
Wewe kisimani unafuata nini wakati hali yako yenyewe bado haijatengamaa?
Hapana dada, nimeona umefanya kazi nyingi peke yako, kwa hiyo nimeamua nikakusaidia kuchota maji.
Hapana, wewe nenda kapumzike ndani. Hizo kazi naomba uniachie mimi hadi hali yako itakapokaa sawa. Wewe fanya kazi ndogo ndogo tu, labda bandika hata uji pale unywe, lakini kazi ya kuchota maji na jua hili hapana. Utaumwa tena, homa ianze upya. Nenda ndani.
Mary, jua limekuwa kali sasa. Hatuna budi niende nyumbani nikakuchemshie miogo ule. Miogo mibichi hii haiwezi kukusaidia mwanangu. Alafu sina budi kwenda kuongea na Kibena tena. Nitakiwa nikaongea na Kibena ili aweze kukuchukua tu. Maana kwa hali hii siwezi kufanya kazi ya aina yoyote. Angalia kama leo shambani nimekuja kukaa tu, hakuna kazi yoyote ile ninayoifanya. Itabidi nimtafute tena. Hivi hivi mwenyewe siwezi, nitafeli. Shambani leo nimekuja kutembea tu, hakuna kazi yoyote niliyoifanya. Kibena, hivi unafurahi kuniona ninateseka, si ndio? Na kwa unasimamia msimamo ambao hauna msingi? Wewe mwenyewe ulishakuja kuniambia kuwa ni mara kadhaa mimi nimekuja kulea mtoto kwako na nakuwa sio mimi. Kwa nini hili unashindwa kuamini kwamba sio mimi?
Loni, najua hizo ni njia za kutaka mimi nimchukue tena huyo mtoto. Lakini mimi siwezi tena kumchukua huyo mtoto. Yaani simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Kwa hiyo tafuta jinsi tu ya kumlea.
Hebu nisikilize nikufungue akili yako. Unakumbuka kuna siku niliwahi kukuambia kwamba wewe ulikuja kunitongoza mimi? Na mimi nikakwambia kwamba nina mke. Kwa nini mimi niliamini baada ya wewe kuniaminisha? Wewe unashindwa vipi kuniamini mimi? Eh? Mimi si mtu mbaya kwako. Alafu Kibena, angalia huyu mtoto anateseka. Mpaka sasa hivi mimi nimetoka shambani. Huyu mtoto hajala chochote toka asubuhi. Anakosa hata mtu wa kumkorogea uji Kibena. Tafadhali. Basi kama unanihukumu, nihukumu mimi. Mhurumie huyu mtoto.
Loni, hata kama anateseka, mimi sio mama yake. Nilifanya tu msaada kumlea kwa muda mfupi. Kwa hiyo wewe tafuta jinsi ya kumlea, mimi simuhitaji tena kwenye maisha yangu. Nadhani umeshanielewa. Endelea kuishi na wewe mtoto wako. Sihitaji tena unisimamishe siku nyingine kuniambia mada za wewe mtoto.
We Kibena, we Kibena. Ama kweli duniani kila kitu kinabadilika. Hata ule kuna mzania ni mwema, anaweza kuwa mtu mbaya vile vile.
Ah, Laika. Mambo vipi lakini?
Mambo safi tu.
Uko poa?
Niko poa.
Za siku?
Nzuri. Mi nilikuwa nakuja hapo kwako na yeye naona kama vile ulikuwa unatoka.
Ndio, mimi natoka naelekea kazini kwangu pale maabara. Sijajua ujio wako ulikuwa unasemaje?
Mi nilikuja nimekuletea kile kimzigo chetu.
Oh, Laika bana. Mimi nishasahau kila kitu, nishasamee, yani niliwasaidia tu siku ile kama ndugu, kama familia, kama majirani. Kwa hiyo usijali kabisa.
Hapana kakaangu, usiseme hivyo. Maana hii hela mi nimeitafuta kwa jasho langu, kwa sababu umemsaidia mdogo wangu sana, hivyo naomba uipokee.
Laika, mbona unashindwa kunielewa? Mimi hapo nilikuja kukusaidia, nilikuja kuwasaidia kama majirani zangu, na pia najua siku nyingine mkiwa mna shida basi nitapokea, lakini hii siku ya kwanza mimi nilitokea tu kuwasaidia. Kwa hiyo usijali kabisa, kuwa na amani.
Basi sawa, nashukuru.
Sawa, ila samani Laika, mimi nataka nikuulize kitu kama hutojali. Okay, mimi nataka kujua kwa nini nyinyi pale mnakaa mabinti wote na wakati nikiwaangalia mnafaa kuitwa mama wa familia, muwe mna watoto, mna waume zenu, mmetulia katika familia zenu. Kwa nini nyinyi mnakaa mabinti wote pale nyumbani? Eh?
Wakati wetu sisi bado, lakini ukifika hivyo vyote vitafanyika. Kwa hiyo naomba usidisi kuhusu hicho kitu.
Basi sawa. Mimi hapa ndo nilikuwa natoka naelekea pale kazini kwangu maabara. Kwa hiyo kama hutojali, nilikuwa naomba tuongozane, mimi mwenyewe ndo naelekea hapo huko.
Wewe, kinachokufanya unalia hapo ni kitu gani? Na unajua kabisa hapo ulipo unaumwa. Unavyolia hivyo unajua unasababisha kitu gani?
Dada, kila nikikumbuka mambo ambayo nimekufanyia najikuta tu nalia kwa uchungu. Nilikuwa jeuri kwako, nilikuwa sikusikilizi kwa chochote kile ambacho utaniambia, lakini sasa najuta kwa nini nilikuwa vile. Maana wewe ndo msaada mkubwa uliobaki kwangu, lakini nilikuwa nakudharau.
Sasa hicho ndo kinachokufanya ulie muda wote huo. Lakini mimi mbona nimeshakusamea muda mrefu tu. Eh? Maana naona kama unarudia tena ya nyuma. Mimi nimeshakusamea muda mrefu. Kinachokuuliza sasa ni nini? Eh? Wewe hapo ulipo unaumwa. Ukilia hivyo kichwa kitakuuma hicho, alafu mimi nitashindwa jinsi gani nikusaidie. Naomba basi usilie pasipokuwa na sababu. Au kuna kitu kingine unachokililia sio mimi? Hamna kingine. Sasa kama hamna kingine unalia kitu gani kati mimi nishakusamea muda mrefu? Kaa tuingie ndani.
Mkuu, kwa sasa Kibena na Loni wameshakuwa maadui, hawataki hata kuelewana. Ndio maana nimekuja kwako kukupa hizi taarifa.
Kipanya, hili nililijua tu toka mwanzo. Hili nililijua tu Kwa itakuwa ni ngumu sana Kibena kumuelewa Roni. Sasa basi, nakuomba tena urejee kwa Kibena. Nenda ukamueleweshe kila kitu. Sawa sawa?
Nimejaribu kufanya hivyo, lakini hata mimi ameshindwa hata kunielewa. Sijui nitafanyaje mkuu wangu.
Kipanya, nimekupatia nguvu nyingi sana. Hivyo naomba uzitumie hizo nguvu kulitatua hili swala.
Sawa mkuu wangu, nimekuelewa. Kibena, hautakii kumchukia Roni, maana Roni hana kosa lolote. Kwa nini sasa hivi unakuwa na moyo mgumu kwa kiasi kikubwa? Na kwa nini moyo wako sasa hivi humpendi hata mtoto? Na kwa nini umebadilika? Kibena, tambua unafanya makosa makubwa sana. Yule mtoto yupo chini yako na wewe ndio tumekukabidhi wewe kwa ajili ya kumlea. Sasa kwa nini unakuwa na moyo mgumu kama hivyo? Kibena, unatakiwa ukae chini na Roni ili ujue jinsi gani ya kumsamehe, maana Roni hakuwa yeye. Hilo kosa si la kwake. Kuna watu wabaya ambao wanamhitaji sana huyo mtoto na ana uwezo mkubwa wa kubadilika badilika.
Wewe ni nani? Na unajua vipi habari zinazoendelea kati yangu mimi na Loni?
Mimi ni mtu mwema kwako, ila nimekuja hapa kukwambia ukweli kama Roni hana kosa lolote. Unapaswa kumsamehe ili akukabidhi ule mtoto uishi nayo kama zamani.
Kibena, kwa nini unakuwa mkaidi? Nimeshakwambia namuomba huyo mtoto.
Pumbafu huyu wa lugha yanga soro Kibena. Hivi wale nichezera getangu? Eh? Wale ukibone himaya ne ya kijinga jingangu. Akunchoba umo umo. Alafu unalanshishaha. Akunieleza siza.